Si kimai hicho anakitaga mai eti.
My Uncle Zumo.
Da, huyu mtoto ni ana kipaji huyu. Mimi nikajua mara ya kwanza, unajua nilijua kwamba babake anamfundisha. Lakini mtoto hatari, mtoto hatari sana, mtoto hatari.
We, hiki kipaji, hiki kipaji, hiki kipaji. Hivyo
Mbona imegoma tena ise? Mtandao gani unatumia?
tunajua mitandao yetu ya kibongo bana.
Mtandao inarusha hiyo. Bongo bongo mtandao, sijui mtandao gani huo.
Mitandao yetu
Oyo oyo, inakuwaje wadau?
Nash, inakuwaje?
Fresh, mambo yanaenda?
Kama
Kama kawa, inakuwaje mwamba?
Oya mwanangu yani.
Oya, subiri kwanza, subiri kwanza.
Oya sasa hivi.
Mmenijuaje wadau?
Oya si pindi lako hata sasa hivi tulikuwa tunaangalia hapa.
tunaangaliaga Global TV.
Ah?
Si mpaka huo muhimu mzee.
Sasa mbona haionyeshi mwanangu?
Mtandao mzee.
Mtandao hii.
Mtandao ndo unazingua. Hiyo mlikuwa mnaangalia
Mtandao ya
Ilikuwa ya udogo mai.
nani Maizumo.
Maizumo.
Da, mwanangu mmetisha sana. Hebu chukua kwanza lingine ile hapa. Oya, mmetisha sana.
Na mwanangu.
Sema nini? Nisiwakatishe stimu. Mtandao unazingua?
Yeah.
Mtandao unazunguka.
Ngoja niwashie wireless yangu hapa.
Unajua mtoto anafurahisha sana.
Muendelee kutiririka hapo na muangalie pindi.
Kisha mwanangu maana sehemu tulioishia yenyewe mwanangu da.
Eh? Hebu icheck, hebu isearch hapo, isearch.
Uliomba nanyoa kichizi
Isearch hiyo wifi hapo. Eh, hiyo hapo hiyo. Nini?
Mtandao super. Mtandao super huyu mzee.
Hiyo hiyo connect, haina password, iko free hiyo. Yeah.
Mimi mama.
Iko free hiyo. Ipo free, iko free, iko free. Sasa hapo jiachie sasa. Jiachie wadau. No, ila mmetisha wanangu. Mmekaa hapo alafu mpaka wao mnaendelea kama kawaida.
Hatari mwanangu. Sema najua kwa kitaa hichi ulipokuja hapa, ulipodondoka hapa, najua ni mpaka home. Na hapa star Mafido, hamna mwingine.
Umejuaje kama unakuja kumshikia Mafido? Eh?
Superstar kitaa hichi.
Da, ila mtakuwa mmetisha ile mbaya.
Hamna.
Yaani mimi nimekuja hapa, kuja kwa ajili ya Mafido na
Mbona mtandao umenyoka sana? Mtandao gani huu mwanangu? Mbona umenyoka sana huu?
huo ni mtandao super Tanzania, unaitwa Vodacom Tanzania. Of course sisi ambao tuko Vodacom huwa tuna enjoy kwa kweli. Ni spidi ya kufa mtu kwenye internet. Tunazungumzia 4G yani, kitu cha 4G hapa. So unasikia ngoma ya haistaki au na kitu chochote? Eh? Hiyo ni Vodacom. Yeah, umeona Vodacom Tanzania, mtandao super. Njoo kwenye Vodacom bwana. Eh?
Itabidi nani?
Nitakuja tu. Unajua.
Itabidi uitupe yani hiyo laini leo leo.
Pole pole.
Maana tumekaa tuna nusu saa. Bando lipo nusu saa mtu unasubiri ndugu yangu kweli.
Wale ambao hawatumii Vodacom Tanzania shughuli wanayo. Cheki, ni makuta washikaji wanaangalia mpaka home ya Global TV, na kwa sababu hawatumii Vodacom wamekuwa shughuli hadi neno moja baada ya sekunde 3, neno moja baada ya dakika moja. Cheki, nimewashia wifi yangu ya mtandao Super Tanzania, hii ni Vodacom Tanzania. Sasa hivi wanajiachia, wanaenjoy maisha, wanatiririka tu kuliangalia show la mpaka home. Na walikuwa wanaangalia ile ya wiki iliyopita ya Maizumo na wazazi wake ndio walikuwa wanaiangalia hapa, lakini design kama mambo ya mtandao nini, lakini ukitumia Vodacom Tanzania mambo yanakuwa fresh kabisa, speed ya kufa mtu, internet ya 4G. Eh bana, sasa mimi nimekuja kitaani kama mlivyosema, hakuna star mwingine zaidi ya huyo Papa Mafido. Sasa niambie Papa Mafido wapi anapatikana?
Hapa hapa ulipo, geti hili hapo.
Mafido.
Geti hili hapo.
Itakuwa yupo kweli saizi?
Nadhani sijui atakuwa alitoka na gari.
Kuna muda niona ametoka na gari yake hivi.
Yeah.
Alitoka na gari yake sasa zani atakuwa sijui ameelekea. Ila atakuwepo.
Kurudi
Mida hii ndo mida yake.
au sio?
Mida hii ndo mida yake.
Sasa hapo cha kufanya nyie endeleeni kujiachia. Sawa, tiririkeni na internet kama yote. Mi wala siizimi kwa sababu huwa naamini kwenye kile ambacho nakitumia. Naamini Vodacom Tanzania. Na of course hata kama ikitokea bando langu likaisha sasa hivi, nina tuzo point. Unajua tuzo point bana hizi zinanifanya mimi naweza nikazibadili baadaye zikawa bando. Na huwa nazikusanya tu, zipo nyingi sana nazitumia. Baadaye naweza nikazibadili zikawa bando. Endeleeni kwa kuenjoy hapo maisha ya mtandao super. Hivyo ndo ambavyo watu tuna enjoy. So uchawi wala sio ndumba, tuna enjoy kidesign hiyo hapo. Sasa Mafido sasa da anaweza karudi saa ngapi?
Ndo mida yake nadhani kama
Hii ndo mida yake. Oh, gari yake ndo ile pale, ndo gari yake ndo japo sio ni mzuri lakini ndo yake ndo mida yake ndo anaingia.
Ile gari pale. Ndio hii gari
Ndio Mafido mwenyewe huyo tunamjua akishaingia mbombo zake.
hii inakuja hapa.
hii nadhani hii Mafido mwenyewe kabisa.
Huyo ni Mafido kabisa. Labda wewe amemwazima mfugaji.
Mbona kama itakuwa fresh sana kama ndo mwenyewe. Maana da yule naye mtu wa njaro nyingi ameenda kuprint wapi sijui.
Janjaro.
Ndo huyo eh?
Kitalii Arusha, ya, kitalii Arusha.
Print siku hizi ana drive yani. Siku hizi ana drive ya print siku hizi.
Mafido kumbe iko vizuri, amchukuliaga poa.
Hamna mza kanuni.
Eh?
Amza kanuni kishazitupa kitambo hiyo.
Ngoja kwanza nimchekishie. Sasa nyie endeleeni hapo kula bando. Mimi sipo mbali. Ngoja kwanza. Oi, Mafido.
Ni aje dini?
Inakuwaje dingi?
Jente babangu ni aje?
Wewe wangu anaenda.
Ni mzuka baba.
Mwanangu kumbe unatembea umekaa.
Amna.
Eh?
Amna, si niko na kimanjano changu hapa kina kwere.
Da, mwana mpaka home design kama leo imekuibukia hivi.
Ah, kuna njaro gani?
Hamna, kawaida tu jinsi ambavyo huwa tunafanya kwenye mpaka home.
Ah, ndo tulikutana kwenye ile nanili ya Q-boy.
Kwa hiyo nikaona sio kesi mwanangu kama leo nikaibuka kwako, kwa sababu tukapiga wadau wali comment sana Mafido nini, nikaona sio kesi kama nikakuibukia mdau wangu.
Kwere basi niingize kingari kwa hapa ndichi.
Au sio?
Eh, naweza nikiingiza ndichi hapo tajua tunafanyaje.
Hey, Mafido, niambie ni comedy ama kuna njaro nyingine mwanangu? Wow, it's amazing mwanangu. Hongera kwanza.
Halo mama.
Kumbe unaongea bi mkubwa.
Hamna mama, nitakupigia simu, subiri kwanza. Hamna, subiri nakupigia, niko kwenye interview hapa. Niko hapa nyumbani, kuna watu wa interview wamekuja, subiri kwanza. Halo.
Papa Mafido.
Niko kwenye interview hapa. Ah, poa.
Bi mkubwa mwenyewe ni?
Ni mkubwa huyu.
Yuko wapi Ara Chuga?
Ah, yuko hapa amekuja na kama wiki.
Ah, yuko mjini hapa.
Sema kafikia Magomeni huko sasa ndo alikuwa anataka niende kamuone leo.
Ah, poa basi mwanangu. Sasa vipi mwanangu, vipi kwanza maana tumeingia tumekuvamia, hujatuambia kama umekubali tufanye mambo yetu.
Sasa unajua sisi tunaishi kwa media, alafu sisi tunaishi kwa sababu ya mavitu. Kwa hiyo sometimes hata napokuona yani mimi haitakiwi hata nikuulize ulichonifuata, mimi natakiwa nikusikilize.
Au sio?
Nafanyaje hata mambo yaende.
Haija corrupt.
Ngoja basi nirudishie gate.
Rudishia geti basi mwanangu. Special thanks kwa Vodacom Tanzania. Vodacom ndo ambao wanawezesha sisi kuyafanya haya ambayo tunayafanya. Umeona washikaji ambacho kimewakuta nje hapo eh? Wana mitandao ambayo haina kasi kama ya Vodacom. Kilichowapata wakati wanaangalia mpaka home design kama mambo yalikuwa yana staki staki, lakini sio kesi, sio tabu, sio shida wala nini, kwa sababu nimetokea na nikawashia wifi na wameendelea kuenjoy na mtandao Super Tanzania, internet yenye spidi ya ajabu kutoka Vodacom. Tunazungumzia 4G. Eh bana Mafido, tunafanyaje sasa? Nielekeze.
Nyumbani karibuni ndo.
Ah, magetoni eh? Ah, naona kuna wadau ise. Oye, inakuaje? Mambo yanaenda?
Kama kaa Ni aje, ni aje?
Oi. Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Nani mwana?
Duli duli.
Duli. Hapa.
Schneider hapa.
Schneider. Oya. Kizazi sana.
Haina noma mzee.
Oh, Mafido. Mafido, alafu niliambiwa unaishi nyumba ya 300,000.
Wale wenye nyumba 300,000 bwana, tulishindwana kimkataba, sasa ikabidi nihamie zangu kwenye ki elementi changu hichi, si unaelewa?
Mkataba wapi wewe? Au wazifa umekata? Eh?
Pia bwana, hapa ndo magetoni.
Mageto wise.
Hapa ni magetoni, hapa sio nyumba 300,000, hapa ni magetoni.
Ah. Mafido, nikae wapi sasa?
Ah, unakaa kitandani, si unajua mambo ya geto, unakaa kitandani ganjaro.
Sasa Mafido, kwani usiuze gari ndugu yangu ukaweka mambo sawa?
Sasa ndugu yangu, unajua ile gari na process mingi. Unajua gari yenyewe ndo nimekachukua juzi. Ni ngumu sana kwa sababu si unajua hapa mjini lazima uwe na brand, na brand kitu kinachokulinda ni gari. Kwa hiyo mwenyewe nimepambania sana ni njaro ya kupata hiyo gari, yani ndio maana sometimes nikikaa na data natamani kweli kuuza gari nikae katika mazingira mazuri nini, lakini hata si mazingira mazuri tu.
Au sio?
Sababu chumba chenyewe kama hichi ni 80,000, unalipa 80,000. Kwa hiyo ni bonga mazingira, mambo kidogo kidogo tu, kwa sababu bado najipambania tu, mambo yatakuwa fresh.
Hii ni nini mwanangu?
Hii hapa ni ya mazoezi, kizagangu ya mazoezi, unajua hii, sema hii pia ni dawa kwa sababu mtu alio stroke nini. Kwa hiyo ukisimama hapa kidogo na inakutengenezea njaro fulani, unakuwa hydronics.
Au sio? Ndio kinafanyaje kazi?
Ile yani unasimama hivi. Kishasimama hivi, mambo ya kusimama alafu unaji set up. Unaona?
Ah.
Inakuvibrate yani. Sasa unajua kama Unakuwa uko reality sana, ni akili nini, nikiamka zangu asubuhi ile akili yangu iwe electronics, so lazima nikimbizane na Dar es Salaam wala Dar es Salaam. Kwa nikisimama zangu hivi dakika zangu 10 nusu saa nakuwa niko high tronics yani.
Ina vibration ya kufa mtu.
Ikikuvibrate hapa ni mtu anakimbia hapa paka Sodoma au unamkuta huko Gomora.
Basi poa, so kesi.
Unaona?
Umekichukua shilingi ngapi hiki?
Asi hii bana, hii nimenunua milioni 6.
Na kwa nini uliamua kukichukua?
Hichi mimi napenda sana mazoezi, sema tu ndio hivyo tu, mambo hajakaa bia, lakini napenda mazoezi. Kwa hiyo ni vitu fulani navifuatiliaga sana.
Hapo una muda gani? Maana mara mwisho nilipataga story unaishi kwenye nyumba ya 300,000. Ilikuwaje ukamia hapa na
Yaani kinshoti ukiangalia asilimia mingi ya vitu vya hapa vyote bado viko kwenye karatasi. Yaani ni mfumo fulani, vitu vyote bado ni vipya. Yaani hapa sina muda mrefu na kama miezi miwili, kwa sababu ule mkataba ambao nilikuwa nao wa kule kwenye ile management, sio kwamba tumeshindwana, ila kuna vitu fulani vilikuwa vinanibana, ikabidi mimi mwenyewe nijiongeze. Si unajua sometime watu yani ile nyumba 300,000 ipo, ninaga nalala nafanya nini mambo yangu, lakini unajua kuna sababu mpaka sasa hivi mkataba wenyewe sijauelewa bado, tunaweza kuvunjika, unaweza kaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikaona bora nijiongeze tu, niwe na maisha yangu mwenyewe.
Poa, Mafido, naomba unipe story ya maisha yako kwa kifupi, ulipotokea, background yako.
Mimi ni mzaliwa Arusha, nimezaliwa Arusha. Arusha nzima, Unga Limited, Majengo, JR. Yaani kinshoti Arusha nzima, kwa sababu kila sehemu ukiangalia Unga Limited kuna mjomba, JR kuna nani, umeona kote. Sila kwetu kabisa nyumbani kabisa ambapo ni Koeni ni Bondeni na Kaloleni. Yani pale ndio kuna wabibi, kuna mashangazi, kuna nini. Umeona? Ndipo sehemu nilipotokea. Mimi nimesoma Arusha Seki, Arusha Sekondari, nimesoma shule ya msingi Osunyai. Yeah.
Na ulikuja Dar es Salaam mwaka gani?
Dar es Salaam nimekuja mwaka jana kiofficial. Mwaka jana nilipokuja na Bongo Star Search, kwa sababu nilikuja kwa ajili ya Bongo Star Search. Sasa nilipokuja kwa ajili ya Bongo Star Search, watu wakaniita, wakaniambia njoo tuku management, nikaona wananitengenezea mazingira. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa niko reality nao. Sababu niliona haina kesi mimi kufanya nao Mafrekitronics nikae katika hali nzuri. Ndio walivyonichukulia nyumba nini, nikawa naishi nao. Sasa bahati nzuri unajua si watoto wa Arusha ni watu wa kujiongeza. Ile nyumba mimi nimekuta kuna TV, kuna masofa, kuna manini. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa sometime nikaona kuna migogoro ilitokea hapa katikati. Wao wakaniambia inabidi nirudi nyumbani kwanza afu watanifikiria. Sasa mimi nikaona why nirudi je nyumbani. Sipora kilichokuwa nacho kidogo mfukoni nijiongeze, ndo nikajiongeza, ndo nikalokota banga ili. Ile banga lolo lenyewe nimelokota lisema nini hapa? Nimelokota lokota baadhi ya vitu bado nalokota, ina maana Mungu atabless tu mpaka wenyewe watapokaa tena wanifikirie kama ndo tunarudiana mkataba au unavunjika. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi mwenyewe sijajua. Sababu hii ni kama na nini nimepewa, ni kama suspension fulani. Kwa hiyo bado sijaelewa.
Na nyumbani kwenu Mafido mko wangapi?
Sisi nyumbani kwetu hatuko shazi, ila ni ukoo wa hatushazi, kwa sababu mimi ni Mwarusha. Unajua Mwarusha tuko watu karibia 18,000.
Nazungumzia kwa uzao wa mama yako. Umezaliwa wangapi?
Asi kwenye uzao wa mamangu mimi tumezaliwa watatu. Kuna dadangu mmoja yuko Zanzibar huko. Na kuna dadangu mwenyewe yuko hapa hapa Dar. Na kuna mdogo wangu.
Wewe ni wa pili kutoka chini.
Mimi watatu. Tuko wanne kwenye watoto wanne. Nilikuwa nimemsahau mmoja. Tuko wanne kwenye watoto wanne, mimi ni watatu.
Wa pili kutoka chini. Da. Haya bwana. Mama anafanya mishemishe gani na mzee?
Ase babangu mimi anafanya ni kwa sababu ni watu wa Arusha, ni pilika pilika tu za hapa na pale, mtu ametoka hapa ameingia hapa ameenda hapa, mradi njaro zake zote, mradi asikose nyam nyam ni chakula. Kwa hiyo ni watu wa yani kitu chochote kile ambacho kinawapa chakula na hela wao wanafanya, mradi tu kiwe kina heshima, kina busara, ni wafanye biashara, ni kinshort yani, labda kwa Kiswahili fasaha, sababu kidogo nashindwa kueleza kwa Kiswahili reality. Kwa hiyo
Ni kweli watoto wa Kiarusha kwamba wakorofi sana?
yani watoto wa Kiarusha sisi sio kwamba ni wakorofi, ila tuna ule uzao tu kwamba wakati unakuwa ile kwamba unashangaa unaweza kupigwa na mtoto mwenzako, umeenda kumwambia babako, babako anambia kampige tena na wewe. Ukishindwa kumpiga unapigwa wewe. Kwa hiyo kuna hali fulani tunakuta tunakuwa nayo tu, afu na ule sio ni watu wa straight. Kwa hiyo unapokuwa ile straight ndio kinachofanya watu wengi wanaona kama sisi ni wakorofi.
Na wakati umekuja Dar es Salaam sasa kwa ajili ya Bongo Star Search kipindi kile, ulikuja unaamini kwamba kweli unaweza kuimba au ulikuja kwa sababu unataka tu kuzingua?
Yaani kinshort mimi Bongo Star Search pale ni kama nyumbani, na kila siku nawaambia, ndio maana hata wenyewe wameniteua mimi kuwa CEO wao wa Bongo Star Search. Japokuwa sio kimikataba, ni kimaneno na kifikra kunitengenezea, kwa sababu Bongo Star Search haina msanii wa kudumu kama mimi. Yaani hata aliopata milioni 100, milioni 50 yuko wapi? Lakini mimi kila mwaka mimi nipo na nafanya Bongo Star Search. Yaani mimi ndo naitangaza Bongo Star Search kila mwaka na nalijua hilo. Na hata wao wenyewe mimi naamini wanalijua, sababu watu wengi mimi wananifocus mimi kwenye Bongo Star Search kwamba Papa Mafido, Papa Mafido, Papa Mafido, Papa Mafido. Arusha na watu zaidi ya milioni mingi sana watu wa Arusha. Lakini ikiwa Bongo Star Search watu wanasubiria Papa Mafido. Dar es Salaam wenyewe watu wanasubiria Papa Mafido. Kwa hiyo kuna kitu ambacho na kiappreciate sana ndani ya Bongo Star Search. Sema tu ndio hivyo, muda wangu labda wenyewe ukifika wakiona ubora wangu sawa.
Mafido ni mtu ambaye unampenda sana Wema Sepetu. Sana, mimi najua unampenda sana Wema Sepetu. Kwa nini unampenda sana Wema Sepetu?
Yaani unajua kuna watu wanaonaga kama ni kiki. Unajua kuna watu wanaonaga ni kiki, lakini kiki haijawahi kukaa miaka 10, miaka 5, miaka 9. Yaani kiki ni kitu cha muda mfupi. Mimi nimeweza kumpenda Wema Sepetu nikiwa form 2006, mimi nampenda Wema Sepetu. Sababu kuna kipindi 2007, 2008 alitrend sana kwenye magazeti. Kwa hiyo mimi kipindi niko shule nilikuwa namchora sana picha za. Unaona hata hapa yenyewe nimemjua huyu hapa Wema Sepetu. Unaona huyu hapa Wema Sepetu. Umeona?
Hii ya kuchora.
Hiyo ya kuchora hiyo.
Umeichora mwenyewe?
Yeah.
Da.
Unaona?
Ewa. Sio kama unaipata vizuri mshikaji wangu. Umeona Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Kwa nini usimtumie hata Instagram ukamtuka ukaipost ukamtagi?
Unajua upendo wa kweli uwaga haunaga shamra shamra za WhatsApp wala Instagram. Instagram wangu mimi na watu karibia watu 18,500. Ila nimemfollow mtu mmoja ambaye ni Wema Sepetu peke yake ndio nimemfollow.
Ah, usinitanie.
Serious man, hii hapa.
Mwanza.
Ngoja nikuoneshe. Hii hapa. Nimemfollow Wema Sepetu peke yake. Yaani ndio mtu ambaye mimi nimemfollow yani Instagram yangu. Unaona, ngoja nikuoneshe hii hapa. Ngoja data ifunguke. Nikuoneshe.
Umeshakutana na Wema lakini?
Wema, ya nimeshakutana naye.
Umefollow watu wawili Mafido.
Au huu mwanangu mmoja nilikuwa naye sasa hivi akang'ang'ania ni mfollow yani. Sema mimi ni Wema Sepetu tu peke yake huwa ndio namfollow, umeona? Ndio habari zake huwa naangalia.
Akaunti ya Papa Mafido ya Instagram inaandikwa Papa Mafido TZ. Ina post 58, followers ni 13.3K, 13,000 hao. Lakini following ni mmoja tu, Wema Sepetu. Mshawahi kukutana na Wema?
Wema nimeshakutana naye Arusha mara kibao. Yaani ni mtu ambaye nimeshakutana naye katika private, amekutana naye ile ki private. Sasa unajua mtu kukutana naye ki private ni ngumu sana kukuweka katika reality yake. Umeona? Sababu kukutana naye ki private, yeye anakuwa na mambo yake. Lakini mimi ni mtu ambaye nafsi yangu yani mimi naambiaga. Mimi sometimes naweza kuwa na mahusiano na mwanamke lakini anaona kabisa mahusiano yangu hayako reality sababu mimi bado na skills na focus na Wema Sepetu. Kwa hiyo anaona tu mwisho wa siku. Japokuwa napata changamoto sana kuwa na mahusiano na wanawake wengine sababu yeye kabisa anaona usaudi Wema, wewe Papa Mafido, Wema Sepetu. Wema Sepetu huyu.
Wema Sepetu ana vitu vingi ambavyo huwa vinatokea. Vingine vizuri, vingine vibaya, vina trends. Jiskati tu alikuwa na issue ambayo sio nzuri. Ukizionaga zile kama kaposti na mwanaume hivi, Najua ukimpenda mtu huwa zina kuingia vipi kwako?
Unajua watu wanasemaga machali wa Arusha wanaga wivu. Ila chali yangu sisi tuna wivu, tunaweza kamua hata mtu, kapiga hata bunduki. Yaani kuna vitu fulani viki na roho inaniumaga tu, lakini sometimes mpaka namliliaga Mungu, namwambiaga Mungu kwa nini usimseti tu? Si, yani sometimes namwombeaga mpaka Mungu.
Kumanzi.
Mimi sikufiche, nikupe tu ukweli. Ukweli mimi sijawahi kumwombea mamangu mimi. Sijawahi kwa sababu yuko hai. Yuko hai. Yaani mamangu mimi sijawahi kumuombea, yuko hai. Lakini sometimes nakaga chini naongeaga na Mungu ani kuhusu Wema Sepetu.
Kwa jinsi unavyompenda.
Yani nakaga tu down. Sasa lakini kuna watu wengi ambao unajua media sasa hizi zimefanya watu wengi wameona ni kiki. Lakini almost jiulize mimi Wema Sepetu sasa hivi nampenda karibia miaka 12. Hiyo inaweza kuwa kiki.
Kipi ambacho anacho Wema Sepetu ambacho ni special?
Huwezi amini ni nafsi yangu tu, ni nafsi yangu tu, ni reality imetokeaga. Tu unajua kila kitu, kila wanasemaga kila shetani na mbuyu wake. Kwa Kwa ile nafsi yangu ile reality katika kutokea katika Africa Electronics nikajikuta ule ndio mtu ambaye namuelewa. Japokuwa najua kuna vitu vingi vinakuwa sababu ya mimi na yeye kuwa karibu, connection, kwa sababu Wema ni ngumu kumtrustisha mtu kama Papa Mafido anampenda. Sababu why Papa Mafido una nini? Una nini?
Haikusumbui wala kukupa tabu ya kwamba Wema ni mtu fulani ambaye anataka watu wenye status, watu wenye hela. Haikusumbui da, Mafido bado sijafikia hiyo status.
Sasa hizo status mimi ndo zinanifanyaga sometimes najiparangania. Hizo status ndo zinanifanyaga nakuwa na energy mingi. Yaani mimi sometimes yani nakaga chini. Sometimes nakata hadi tamaa ya maisha kwa sababu kuna mambo yanatokea. Kwa sababu mfano mdogo ukija kwenye mambo ya support. Masela amekuwa mayuda sasa hivi, yani ninapozungumzia Masela amekuwa mayuda. Yani wale watu ambao nitakuwa wa kusupport hawapo, wanasupport vitu vingine. Mfano mdogo mimi niongelee tu kuhusu ndugu yangu Godzilla ambaye alikuwa ni mwanangu, ambaye pia mimi mwenyewe na ngoma naye moja.
Umefanya ngoma na Godzilla inaitwa.
Moja, hatuachi.
Kwa hiyo una ngoma na Godzilla ni kwamba ipo studio unayo hapa.
Yaani ngoma mimi ninayo ila iko kwenye flash. Nayo ila imefika sehemu mimi hata ile ngoma natamani hata niifute isiwepo. Sababu sio reality, sione kama inakuwa reality sana. Sababu bwana, mara ya mwisho wiki 3 zilizopita kabla Godzilla hajafariki, nilikuwa naye, nimekaa naye. Akaniambia unajua kwa nini itafikia sehemu utateseka alafu utakufa? Hiyo ndo kauli ambayo mimi Godzilla ameshainipa point. Akaniambia unajua kwa nini aliniambia kwanza kwa Kiingereza, suffer to die. Nikamwambia kwa nini unabonga hivyo? Akaniambia watu maisha yaweza kuwa Mafido. Mafido wewe umetoka kwenu umekuja kutafuta maisha, ila huwezi ukafa na maisha yako, ila watu wanakuua. Nikamwambia Dinki, kwa sababu tunaongea tu kama utani ile, lakini point nimekuja kuipata baada ya yeye kufa. Sasa ndo nikakumbuka yale maneno. Akanambia Mafido, mfano mdogo nikiangalia mtu kama wewe una opportunity kubwa sana kwenye haya mambo ya media, lakini wewe angalia watu wamekutupa wewe, wanasupport watu wengine.
Comedy, yeah.
Yaani hawa watu wengine wanasapotiwa na wale marafiki zako. Nikaja kuangalia ni kweli, mfano mdogo mimi sometimes nakaga ghetto mwenyewe nakuwa na stress. Yaani nisikufiche kama wasanii kutakuwa na kifo cha stress kitatua sana, sababu ndio kifo ambacho kiko reality. Sometimes nakaa ghetto, yani unakutana na kitu kizuri na nyimbo, lakini ukitaka au na comedy nzuri unataka kumpigia mtu anakwambia wewe. Mfano kama juzi nimepata nani moja hivi, akampigia mtu halo, naongea na Papa Mafido, nikamwambia ase Papa Mafido nataka utufanyie tangazo letu la duka. Nikamwambia sawa, shilingi ngapi? Akaniambia si ndo tumeanza hivi na hivi. Nikamwambia nipeni 1 million. Unajua wakaniambiaje? Yaani kuliko tukupe 1 million bora tumpe Beneficial 1 million. Da. Na nikiangalia Beneficial katokea kwangu.
Katokea kwako kwa maana ipi?
Yaani yule ni Papa Mafido wa pili.
Wewe na Beneficial nani ambaye alianza?
Mimi ndo nilia. Yaani yule mimi huwezi toka niweka nayo. Sema tu kwa sababu marafiki zangu na watu wangu wale ingetakuwa ni support, wakaamua kumsupport yeye. Ila yule sio mtu kukaa chini mimi ukanilinganisha naye. Beneficial ana mwaka kwenye tasnia ya trend, yani katika yule anaishi kwa trend. Ana mwaka, yule hana. Ana mwaka ni nikizungumzia mwaka, ana mwaka ni kwenye ile ko. Mimi nina miaka. Na miaka mingi sana bro. Mimi nina miaka mingi sana yani. Kwa hiyo mtu aliponiambia vile, mimi kuna vitu kibao napata. Sasa mimi nakuja kuona kumbe kizazi kitu kinachotoka chini kinaonekana bora kuliko mimi. Godzilla kilichofanya mimi nakupa reality ya Godzilla ambaye alinichana mimi, nakupa tu ukweli reality.
Ambaye ndio mlikaa mkapiga story.
Tukapiga story kuanzia kwenye chimbuko la mziki, sababu Billnass alikuwa ni king na nili Godzilla alikuwa ni king.
King of Salasala.
King of Salasala, King of Tanzania, yani kwa freestyle alikuwa noma, ana rap. Ila Billnass wale watu walikuwa wanamsupport Godzilla wakaamua kumleta Billnass na wakamsimamisha Billnass na wakamuonesha Godzilla kwamba huyu anajua kuliko wewe na atajua na ataelewa. Hapo ndo chanzo cha Godzilla kuwa na stress.
Wewe alikwambia kitu gani?
Aliniambia kwa sababu yeye aliona kitu kimoja kati ya mimi na Beneficial. Yaani kilichofanya akasema hicho kitu, Ni wakati alipokutana na mimi. Afu akakutana, ai Mafido, mbona hauna maisha? Afu mbona Beneficial na maisha? Nikamwambia yule ndugu yangu, yani kwa sababu ni Marusha mwenzangu, mimi najaribu sana kumstiri mtu sana, mtu ambaye ni damu yangu. Nikawa namwambia mbona yule ana maisha, ndugu yangu. Naambia mimi naumia sana sababu kitu kinachokutokea hata mimi kinanitokea. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia wewe si unaona. Naona, angalia mimi nilikuwa na rap, mimi nilikuwa najulikana, mimi nafanya kila kitu. Lakini mtu alivyokuja akapoa mashavu, akapoa kila kitu, mimi nika down. Na wewe ndio hivyo hivyo, mimi namuona Beneficial huyu hapa katika reality fulani, afu una down. Ndio maana akanambia utateseka na utakufa. Hiyo kauli ndio niliyobakia nayo mimi, yani suffer to die. Kaniambia wewe utateseka afu na utakufa man. Hiyo kitu mimi inaniuma sana. Yani ndio maana mimi watu walipoanza kumposti nilikuwa natolea sana shit. Kuna ndugu yangu Dipa alimposti picha ya yuko na Godzilla. Mimi nikamwambia mimi ni kifo usiniposti, sababu hata hiyo faida huyo mtu uliomposti mimi sasa hivi naiona hamna. Mimi sijaona faida yote ya Godzilla ambaye kafanyiwa kuanzia alivyokufa. Hata hiyo kumtangaza sijui media, kila media kumposti sio kitu. Sababu yule hata msingemtangaza, yule hata angetengwa na familia yake, manispaa ingemchukua ingemzika. Yaani yule angezikwa tu. Yaani ile promo alopigwa one siku moja. Yaani mimi sijaposti kitu chochote kuhusu Godzilla zaidi ya kuposti mshumaa tu, nikamwambia na nina picha naye nyingi tu, sio moja sio mbili.
Nataka kumzika lakini.
Ya mfano mdogo nikutolee mimi. Unaona mimi ninavyoa soko kwenye maisha. Ikatokea tu nimekufa sasa hivi. Mkuu wa mkoa wa Arusha mwenyewe ananijua kuna mtu anaitwa Papa Mafido. Mkuu wa mkoa, yani aliwekwa kwenye mkoa anajua kwa kuna mtu anaitwa Papa Mafido. Tanzania nzima kila mtu anajua kuna mtu anaitwa Papa Mafido. Lakini wewe angalia mimi sasa hivi na hustle na maisha yangu. Hakuna msaada, hamna backup. Mimi unakuta na ngoma, watu wanashindwa hata kunisupport iende. Unakuta na kitu, watu wanashindwa hata kunisupport kiende. Sasa wewe uone sometimes inafanya sisi tunarudi kwenye ule ule ugonjwa uliomuua mwenzetu na sisi ndo tunakaa hapo hapo. Sababu mimi naamini kama Godzilla kafa kwa sababu ya hicho kilichomuua. Hata mimi naweza nikafa kwa ajili ya hicho kilichomuua, sababu hata mimi naona ndo hicho hicho.
Watu wa Arusha tunaamini huwa mnasapotiana sana. Tunaona Beneficial na Weusi pamoja hivi. Yani huwa mnapeana support sana. Vipi wewe support kwa Weusi hivi?
Weusi ase, mimi nisikudanganye. Mimi mtu ambaye ananisupport, yani mtu ambaye ananitiaga moyo daily. Ase kuna mtu anaitwa Jinako. Jinako ndo mtu ambaye ana uwezo. Jinako anaweza kukuta umevaa malapa yaliyokatika. Hata kama hata kusaidia kukupa viatu, ila akakifunga, akakufungia lile lapa na kamba na akakutrustisha utafika safari yako. Na ukafika. Yani ni mtu fulani hivi na mrespect sana nini, kwa sababu yeye mwenyewe pia katika kunilea pia amechangia kina Lodais. Lakini kuhusiana sijui na kina John na kina nani sijawahi yani.
Unataka support ya upande gani? Comedy ama muziki?
Support zote, sababu mimi nina uwezo wa kubang kote. Nafanya music, nafanya comedy, support zote sababu vote ni vipaji vyangu. Faza mfano mdogo nikuoneshe, umesikia? Hizi zote ni mixtape. Nakosa support, mwisho wa siku najikuta nakaa nazo ghetto. Umeona? Niambie tu. Hizi zote nimetumia hela kuzitengeneza hizi. Zote mixtape hizi. Unaona? Zote hizi ni mixtape yani nimetumia hela kuzitengeneza. Unaona? Ziko karibia 600.
Du.
Unaona? Hizi zote ni mixtape yani tunazitengeneza, lakini sababu tunakosa support, tunapeleka wapi?
Itabidi unipe moja nikasikilize. Washikaji kuposti hata Insta.
Nani? Yaani support hamna, lakini hapa ikitokea nimekufa ni picha yangu utaamini, yani paka Kikwete anaweza kapost yani. Umeelewa eh? Yaani tunakosa support sana yani. Yaani support zinatufanya sisi tuna yani kinatuumiza sana. Mi kuna mtu ambaye mi najua, yani mi kuna watu naamini watu 5, 6, 7, 8 wakiamua kunisupport, hata malalamiko hata hivi ninavyoongea hayawezi yakatokea kwa sababu hao watu ni dakika zero tu, lakini hao watu ndo nakuta watu hawakusupport. Sasa mfano mdogo hapa, kila moja hapa angalia mfano mdogo hapa, kila moja mimi nimetengeneza kwa gharama ya kurekodi audio, video, audio kuitengeneza hivi. Hii yote ni hela nimefanya. Kwa hiyo mwisho wa siku hata unakuta tunashindwa hata Tunakatishwa tamaa na watu. Kwa hiyo watu wanajaribu tu ile kukutengeneza kwamba wewe usiwepo. Na hicho ndicho kitu kinachofanya sisi wanatuua.
Umeshawahi kukutana na Beneficial?
Yaani Beneficial sio kukutana naye, yaani yule ni kama ndugu yangu, yaani ni kama ndugu. Sababu unajua kama ni mtoto ambaye namjua kuanzia akiwa hivi mpaka hivi. Opposite Arusha sehemu yangu hii na hii, yaani ni mtu ambaye mimi mwenyewe ndo nimemspy kutoka huko alipotoka mpaka hapo alipo.
Na sasa hivi huwa mnapiga story nini?
Mara ya mwisho nikutana naye tunapiga story, lakini unajua wakati unaongea na mtu, unajua wakati una njaa afu unamfuata mtu unamwambia naomba kula. Mtu hata hakikwambia kiko jikoni, natakiwa umwangalie huyo mtu anavyokuambia, uwe na skills mingi sana kwamba kweli ni kiko jikoni au tu ni ananichomesha mahindi tu aendelee na mambo yake. Kwa hiyo kuna namna nilielewa tu nikaona tu, sababu unajua kuna vitu fulani mimi naamini. Umesikia? Sio lazima tushindane, lakini hata zile support za basi huku, kwa sababu mimi nafanya vyote. Nafanya muziki, nafanya comedy, nafanya nini. Basi nimeshindwa kunisupport, basi hii, basi nisupportini na hii. Ndio kama hivi na ma mixtape amejaa ndani, bado kuna mengine kule kwenye box nao mengi. Sasa unakuta na nimetumia hela, nimetumia zaidi ya milioni 2 yani kutengeneza hichi kitu. Alafu milioni 2 yangu yenyewe ndio hii nakaa nao ghetto.
Kitu gani kingine ambacho huwa kinakuingizia hela? Kwa sababu kama umeweza kuwa na invest kubwa hii ya milioni 2 kutengeneza mixtape hizi. Mixtape eh?
Hii ni mixtape.
Yeah, niambie huwa unafanya nini kingine ambacho huwa kinakuingizia hela?
Mimi bwana najihusisha sana na uchoraji. Uchoraji, unachora chora kwa sometimes riski riski sikosi. Pia sometimes pia najihusisha. Yaani ni mtu ambaye najipendekeza sana kwa watu ili nifanikiwe. Alafu bado kuna watu ambao wako real. Yaani mimi kuna mwanangu mmoja anaitwa Nick ambaye yuko real sana, yani ananisupport sana mwanangu sana. Yaani ni mtu ambaye huaga aniwazi. Naweza nikaenda nikamlilia shida mbili tatu akani bless. Babji pia na yeye, Babji naye pia anaweza nikaenda nikamlilia shida mbili tatu. Yaani na wale wana ambao tu wananisupport. Bwana unachokifanya kina uhakika, kina uhakika. Sasa mfano mdogo jana nikuulize. Hii milioni 2 ningekuwa nimeiomba sehemu au nimeikopa benki. Hivi yaani kuna vitu ambavyo lazima ukae chini ufikirie ndivyo vinavyoua watu. Hii milioni 2 ningekuwa nimechukua benki.
Mafido, wewe unataka support ya namna gani kwa washikaji?
Support ipo kubwa.
Kwa sababu kama hela unayo, hiyo milioni 2 ni hela ambayo ulikuwa na uwezo wa kutengeneza comedy zako, ulikuwa unaweza ukatoa tu ngoma yako moja ukaipeleka kwenye media. Niambie support gani ambayo
Ushirikiano mtu akiwa hai. Yaani hivi nilivyo Papa Mafido, yaani wewe natakuwa nikitoa kitu nakiona, sababu mimi karibia wasanii wote wa Tanzania najuana nao. 80% ya wasanii wa Tanzania wote, hakuna mtu ambaye hamjui kuna mtu anaitwa Papa Mafido. Hakuna mtu ambaye siongei naye. Hakuna mtu ambaye sisemi naye, watangazaji nini. Lakini sasa wale watu sijaanza nao leo, ni muda. Ni muda sana. Yaani kuna wengine hata tukiongea yani tutakuwa kama vile watu wataona kama vile natafuta kiki. Lakini ni muda sana. Kwa hiyo support ya watu wakiwa hai ndio maana mimi huwezi amini mimi mwenyewe nimeanza kujitengenezea fikra za kifo, yani unaona kwamba hao watu wanataka kuniua watu. Kwa sababu kama wamnisupport mimi nakuwa sikuficha sasa hivi na stress ya hii hela. Hii hela mimi naifikiria kwamba hii hela sijakwambia nilipoitoa, lakini hii hapa ndani sijakwambia nilipoitoa.
ulitolea wapi?
Ni secret yangu tu, lakini ningekuwa nimepatoa sehemu ambapo pana amani ya kwamba hata zikikaa ndani sawa. Huwezi jua nimekopa kwa mtu, huwezi kuwa nimefanya nini ile. Kwa hiyo lakini ndio maana nakwambia maumivu ya ndani ni mabaya sana. Usione watu tunakaa kimya, tunakaa hivi. Ndio maana nikikwambia mtu fulani anamuua mtu, ujue kweli. Mtu yote ambaye anashindanishwa na mtu, ukimwona mtu anashindanishwa na mtu afu mtu akafa, ujue mtu huyo ndo kamuua mtu. Mashindano mabaya sana na watu wajirekebishe, tusitake mashindano. Mashindano kitu kibaya sana. Mimi kuna watu kibao.
Wewe hujawahi kukaa ukaamini ya kwamba umezembea kwenye kile ambacho unakifanya, kwamba Beneficial kaja kakikazia katusua? Kwa sababu bongo hapa watu wanataka kwanza ufanye waone. Waone bwana mtu fulani anafanya, alafu ndo bwana njoo tukusupport.
Kwanza nikwambie kitu, Beneficial alikuwa yuko timamu. Alipokuwa timamu alikuwa anafanya Umasai.
Ninakumbuka.
Mimi siku hiyo niko na mwanangu mmoja anaitwa Pax Pen. Akawa tuko kwenye gari yake. Mimi nikawa namuelekeza Pax. Pax inaenda Fyade, Wanji Wade, kata hapo, round pa. Ingia hapo kwa Kinomari pa utakaa. Umesikia? Pax akawa anacheka. Umeelewa? Alipokuwa anacheka, hiyo ndio comedy ya kwanza Beneficial kufanya. Akawa anacheka. Alipokuwa anacheka, kesho yake akakutana na Beneficial.
Alipokutana na Beneficial akamwambia jana nilikuwa na Mafido bana, kanichekesha sana. Umeelewa? Kanichekesha sana. Akawa anatuambia cheche wanjiwadi kwa kino maripa unakaa pakalaba. Yani akampa ile nani nzima. Beneficial akaenda kaitengeneza kama ilivyo. Ndio comedy hata yeye mwenyewe yani ndio comedy yake ya kwanza ya Kiarusha kufanya. Yeye alikuwa anafanya Kimasai. Kwa hiyo ile nilivyoiona nika trust you Papa Mafido. Na watu walivyoona tu ile ya kwanza, na ndio maana mimi nakutanaga na watu wengi. Waambia Papa Mafido mbona? Sababu yule anaigiza, mimi niko reality. Yani mimi yale ndio maisha yetu, yani kwamba mimi ni Mwarusha.
Kwani Beneficial sio Mwarusha?
Ni Mwarusha lakini hajakulia kwenye huo uzao ambao anaofanya. Beneficial amelelewa katika maadili ya kanisa. Yule ni Beneficial akitokaga kwenye kamera yuko vile. Na uwezo kukutana naye vile, yule ni smart sana, yani ni mtu wa kanisa. Yani yule ni anafanya tu vile, lakini yale ni maisha ambayo sisi tumepitia, ndio maisha yetu, ndio tulivyo. Mimi sitaki hela. Mimi nataka support yao, kitu changu kitoka kiende. Sababu wao wana uwezo wa kunipa support ya hela, kwamba support ya hela kivipi? Wanaweza kanisupport mimi, mimi nikapata hela kutokana na wao. Umeelewa hicho kitu eh?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi nachotaka ni support, sababu ukiangalia kuna mambo mengi tunafanya alafu hayaendi.
Heshima yako kwa kutukaribisha, heshima yako kwa kutupa dakika zako tukapiga stories za Mpaka Home. Naomba nirudishe heshima kwako. Nataka nikupe dakika 2 kwenye ile kamera yangu pale, alafu tunaanza support kwanza. Sawa, tunaanzia hapo kwenye Mpaka Home. Promo zako, yani Insta, YouTube anakupataje, wapi wapi hivyo nini hizo.
Ase YouTube mimi natumia Papa Mafido, ukiandika Papa Mafido inaleta manjaro zote za Papa Mafido. Instagram ni Papa Mafido TZ. Papa Mafido TZ wise. Papa Mafido TZ.
Baba Video TZ.
Yani Papa Mafido TZ yani. Umeona? Namba zangu za simu kwa mtu yote ambaye anahitaji mixtape tunampelekea sehemu yoyote ni 0712011955. Unaletewa mixtape sehemu yoyote ulipo, mkoa wote. Mixtape tunatuma kwenye magari hapa hapa da, unaletewa sehemu yoyote Dar es Salaam na kuletea mimi mwenyewe mwendo wa ngiri.
Au sio? Bana, asante sana kwa Vodacom Wise. Vodacom Wise na Global Wise, au sio? Na wewe ambaye umevuise, umeview yani. Bana, asante sana kwa Vodacom Tanzania, mtandao super ambao unatupa internet yenye kasi ya kufa mtu. Unaweza ukaiangalia hii kwa kupitia Vodacom yako, internet ya Vodacom, na ukaangalia bila kustaki, yani ukaangalia vizuri, ukaenjoy vizuri kinoma noma. Na asante pia kwa Global Publishers, sasa hivi wana app yao ambayo inapatikana katika App Store na Play Store kule kwa wale wa Android na kwa wale watumiaji wa iOS ambao unaweza ukaidownload kule na ukacheki vitu vyote ambavyo vinapatikana Global TV, magazeti ya Global Publishers, stories za Eric Shigongo na kila kitu. Vodacom bado pia wako na sisi tena, na Vodacom Tuzo Point bado zinaendelea, na sasa hivi wanatoa Tuzo Point zenye thamani ya shilingi 25,000 ya Kitanzania. Ni wewe tu kuendelea kukaa na Vodacom kwa kusikiliza kila kitu ambacho Vodacom wanakitoa. Mimi naitwa Safi Nation, it is Nash. Nyuma kamera amesimama Anthony Kamonga. Special thanks kwake kwa shitikali ambazo zimetulia. Hii ni Mpaka Home, tukutane tena next time. Asante.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.